Unaitizama movie yetu ukiwa pande zipi? Acha comment yako, lakini wakati naacha comment yako ni kusihi mpenzi mtazamaji, songa na hii video mpaka mwisho, nenda na hii video mpaka mwisho, maana mwishoni ndio nimekuwekea kweli wote kuhusiana kinachokwenda kutokea katika episode ijayo ya movie yetu pendwa Penzi la Mtoto Bosi na Dada wa Kazi. Kumbuka kwamba mambo ni moto zaidi katika upande wa Ratina. Amemsaliti Dennis akiamini ya kwamba anakwenda kuolewa na mtoto wa bosi, lakini ni kwamba mtoto wa bosi anampenda Loveness. Sasa unadhani kitu gani ambacho kinakwenda kumtokea Ratina? Lakini vipi kuhusiana na Christina, yuko wapi mpaka sasa? Yote utakwenda kuyapata mwishoni mwa hii video. So mpenzi mtazamaji, acha comment yako kwanza, unatutizama ukiwa pande zipi, lakini wakati unaacha comment yako ni kusii kama kweli unakubali movie yetu ya Penzi la Mtoto wa Bosi na unatamani kumuona Kevi akimuoa Loveness, basi onesha upendo wako kwa kugusa alama neno subscribe chini ya hii video kuonesha kwamba unakubali ndoa ya Loveness na Kevi. Lakini baada ya kugusa alama neno subscribe, nikusihi mpenzi mtazamaji, usisahau kudondosha komenti yako. Wewe unamkubali nani? Unamkubali Kevi na Loveness au unamkubali Dennis na Ratina? Mpenzi mtazamaji, unaweza ukaacha komenti yako, lakini muhimu zaidi ni kusii endelea kusonga na hii video mpaka mwisho, maana mwishoni ndio kuna prediction kabambe ambayo imebeba matukio kuhusiana na kinachokwenda kutokea katika episode ijayo, mpenzi mtazamaji. Okay, sasa bila kupoteza wakati tunazidi kuendelea huku tukisubiri prediction yetu, ni kupitisha katika matukio ambayo yanakwenda kujitokeza katika episode ijayo ya Penzi la Mtoto Bosi na Dada wa Kazi, katika mwendelezo wa episode namba 64. Yes, mpenzi mtazamaji, tukio la kwanza tunakwenda kumuona Latina akisalitiwa na mtoto wa bosi Kevi. Kumbuka kwamba Latina amemsaliti Dennis mpenzi wake, amini amemsaliti mume wake, akiamini ya kwamba anakwenda kulipata penzi la mtoto wa bosi pasipo kujua kwamba mtoto wa bosi ana date na Loveness. Sasa je, unadhani ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea katika upande wa Latina? Lakini vipi kuhusiana na Dennis? Dennis amepanga nini mpenzi mtazamaji? Kumbuka kwamba Dennis mpaka sasa anamtafuta msaliti. Ni nani msaliti? Ni nani msaliti mpenzi mtazamaji? Yes. Kwa hiyo unaweza ukaacha comment yako chini ya hii video na mshauri nini Christina I mean Latina, maana anakwenda kumkumba matatizo. So kabla hajamkumba matatizo, unaweza ukaacha comment yako chini ya hii video kuonyesha kwamba unamshauri nini Latina afanye nini. Lakini by the way, wakati unazidi kuacha comment yako ni kusiendelea kusonga na hii video, vumilia mpaka mwisho, maana mwishoni ndio nimekuwekea prediction kabambe. Kwa hiyo hapa najaribu kusearch matukio ili hata wageni waweze kuielewa movie yetu, naona ili tuweze kwenda sambamba katika prediction ya mwisho ambayo imebeba matukio ambayo tunaamini yanakwenda kukuburudisha, kusisimua na kukupa hamasa kuzidi kuifuatilia movie yetu ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi. So endelea kuifuatilia video mpaka mwisho, na leo nimekuandalia full review, full prediction. Yes, watu wengi wamekuwa wakiomba kwamba tuwe tunatoa video ndefu. Yes, na sisi tunajitahidi sana kutoa video ndefu ili hata wale wageni waweze kuielewa movie yetu. Yes, unatizama movie yetu, by the way, unarudi katika prediction yetu kwa ajili ya kutizama baadhi ya matukio ambayo kuweza kuyaona katika yes, episode ya movie yetu. Naona mpenzi mtazamaji, so endelea kuifuatilia video mpaka mwisho huku ukisubiri prediction ya mwisho ambayo imebeba matukio yote, imebeba ukweli wote kuhusiana na kinachokwenda kutokea katika episode ijayo. Yes, sasa bila kupoteza wakati tuende kutizama baadhi ya migogoro ambayo imeweza kujitokeza katika episode za nyuma. By the way, tuende kutizama ni migogoro gani ambayo inakwenda kuibuka katika episode ijayo. By the way, tutakwenda kutizama mafunzo ambayo tumeweza kujifunza kupitia movie yetu. Mpenzi mtazamaji, tunajua tena unatizama movie yetu, by the way unajifunza. So mwisho nitakwenda kukupa mambo yote hayo. Yes, so tuendelee kuvumilia huku tukisubiri prediction ya mwisho ambayo imebeba matukio mazito. Okay, sasa tuanzie katika site moja. Yes, movie yetu inamuonesha Ratina. Naona Ratina ametoka kumsaliti Dennis akiamini ya kwamba anakwenda kulipata penzi la mtoto wa bosi, pasipo kujua kwamba mtoto wa bosi anadate na Loveness na mtoto wa bosi hawezi kumwacha Loveness. Lakini ni kwamba katika upande mwingine tuseme jinsi ambavyo Ratina ameweza kuplay part sana kwa mtoto wa bosi, unaona? Yaani kusema ukweli ni kwamba Latina ameplay part kwa mtoto wa bosi mpaka leo tunaona mtoto wa bosi anakwenda kuipata kampuni yote ni kutokana na nguvu ya Latina. Sasa leo hii ni kwamba Latina anawekeza muda wake sana kwa huyo mtoto wa bosi akiamini ya kwamba mtoto wa bosi anakwenda kumuoa. Kumbe bana mtoto wa bosi ana date na Loveness, unaona. Na mwanzoni tumesema jinsi ambavyo Latina aliweza kuplay part kumtoa mtoto wa bosi gerezani pasipo mtoto wa bosi kujua. Unaona, mtoto wa bosi anakuja kugundua kwamba ni Latina aliyemtoa gerezani. By the way ni kwamba Latina akawa na aliomba penzi la mtoto wa bosi kwamba nimekutoa gerezani kwa ajili ya kukusaidia, yes, ili kesho tuweze kuijenga future.
Yes, future ya mahusiano yetu. Kwa hiyo by the way ni kwamba Latina anawaza kwamba anakwenda kupendwa na Kevi, but pasipo kujua kwamba Kevi anampenda nani? Anampenda Loveness. Kwa hiyo kiufupi mgogoro ni mzito mpenzi mtazamaji. Lakini katika upande wa Dennis naye, Dennis anawaza ni nani msaliti. Yes, sasa unadhani ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea hapo? Nimegusia kidogo. Yes, nimejaribu kusearch matukio ili tuweze kwenda sambamba katika prediction ya mwisho ambayo imebeba matukio. Yes. Yani hapa najaribu kusearch baadhi ya matukio ndugu zangu ili muweze kuielewa movie yetu kwa kina, huku mkizidi kuisubiri prediction ambayo imebeba matukio kuhusiana na kinachokwenda kutokea katika episode ijayo. Naona. Sasa bana, tuingie katika site nyingine kumtizama nani? Mama yake na Kevi. Bana, mama yake na Kevi, kumbuka kwamba tunakwenda kumpoteza mama yake na Kevi. Kwa sababu gani? Daktari anatoa majibu kwamba mama yake na Kevi, yes, anaendelea vizuri, lakini kuna changamoto kidogo kwenye viungo vyake vya mwili. Maana ana changamoto. Lakini kumbuka kwamba mama yake na Kevi amebeba siri nzito, mpenzi mtazamaji. Ni siri gani hiyo? Ni siri ambayo alikuwa anajua Ravi. Yaani hiyo siri kumbuka kwamba inahusiana na mtoto wake aliyefariki, anakwenda kwa jina la Kendi. Unaona, huyo Kendi amefariki kutokana na ile ya kwamba ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini wakati anafariki hakuzungumza chochote Kendi. Alimsi Loveness, alimwambia tu Loveness kwamba usije ukatoboa siri zangu. By the way, Loveness akakaa nayo siri, lakini bahati mbaya ni kwamba mama Kendi anakuja kugundua, yani baada ya mtoto wake kufariki, mama Kevi anakuja kugundua kwamba da, kumbe mtoto wangu bana alikuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi na Loveness hakuniambia chochote, alafu anategemea kwamba mtoto wangu amuoe. Unaona sasa, unadhani kitu gani ambacho kinakwenda kujitokeza katika upande wa Loveness? Mpenzi mtazamaji, endelea kuacha komenti yako chini ya hii video kuonyesha kwamba unatufuatilia na unaipenda movie yetu ya Penzi la Mtoto wa Bosi. Unaona hapo najaribu kusearch matukio. Yes. By the way, mwishoni nitakwenda kuelezea jinsi gani ambavyo wahusika wote wameweza kuplay part yao, kuanzia katika upande wa Mr. Gamba, Mzee Maro, Dennis, naona Dennis, Latina, la huyo Christina, naona Boniface, yes, na Loveness. Unaona mpenzi, so endelea kusonga na mimi mpaka mwisho ili uweze kupata ukweli wote kuhusiana na kinachokwenda kutokea katika episode ijayo ya movie yetu pendwa Penzi la Mtoto Bosi na Dada wa Kazi. Lakini muhimu zaidi ni usahau kuonesha kudondosha alama neno subscribe chini ya hii video kuonesha kwamba unaikubali movie yetu ya Penzi la Mtoto wa Bosi na unatamani pale ambapo tuta upload basi wewe huo unaipata kwa urahisi movie yetu. So mpenzi mtazamaji, tukutane wakati mwingine panapo majaliwa.